Kwanza tunamshukuru Mungu, baada ya mechi yetu iliyopita na Coastal Union tumerudi kambini salama na tumeweza kufanya maandalizi katika siku mbili hizi. Kikosi kiko vizuri na tuko vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho, kwa sababu tunajua sio mechi rahisi na Namungo ni timu ngumu, ni timu nzuri, lakini tumejipanga pamoja na ugumu wao na uzuri wao tupate matokeo katika game ya kesho. Tutakuwa tuna mabadiliko katika mechi ya kesho kwa sababu ukichukulia tuna injury zaidi ya wachezaji karibuni watano. Ukiangalia juzi tumeweza Mzamiru kaweza kuumia, Kanuti tutamkosa Kanuti, lakini vile vile tutaendelea kumkosa Tadeo Luanga, tutaendelea kumkosa Mugalu pamoja na Sakora. Kwa hiyo kutakuwa kuna mabadiliko kidogo kutokana na injury zipo, lakini yote kwa yote wachezaji wako vizuri kuhakikisha tunapambana tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mazoezi yetu ya mwisho hapa ya kujiandaa mechi na Namungo. Tumemaliza salama na tuko vizuri kabisa, tumejiandaa vizuri. Kikubwa tunaomba Mwenyezi Mungu atuamshe kesho salama. Na imani tutaweza kufanya vizuri, lakini pia tunaomba bado tunaendelea kuwaomba mashabiki wetu na wanasimba wote kiujumla. Tunaomba support yenu. Bila nyinyi hatuwezi kufanya chochote. Kweli matokeo yanakuwa sio mazuri mechi iliyopita, lakini tusikate tamaa au msikate tamaa, sisi bado tunaendelea kupambana. Sisi kama wanaume, hii ndio kazi yetu, kwa hiyo tunaendelea kupambana. Kwa hiyo tunaomba wanasimba wote, mashabiki wote, njoeni uwanjani mtupe support, na imani tutafanya vizuri. Naombeni wote mje kesho kwa Mkapa mtupe support. Asanteni.